لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر كم صلى، أثلاثا أم أربعة، فليطرح الشك وليبني على ما استيقن، ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم، فإن كان صلى خمسا شفعن له صلاته، وإن كان صلى تماما كانتا ترغيما للشيطان، وإن كان صلى تماما كانتا ترغيما للشيطان. رواه مسلم. Tukiendelea na darasa yetu ya hadithi katika kitabu Bulughul-Marami min Adillati al-Ahkam cha al-Imam al-Hafidh Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, katika kitabu Salah, babu sujudi sahwi wa sujudi tilawati wa shukr, ameitaja hadithi iliyopokewa kutoka kwa as-sahabiyu al-jalil Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Qal, amesema Abu Sa'id, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha shakka ahadukum fi salati, atakapotia shaka mmoja wenu katika sala yake, atakapokuwa na shaka mmoja wenu, idha shakka ahadukum, atakapopata shaka, atakapokuwa na shaka mmoja wenu, fi salatihi, katika sala yake, falam yadri kam salla, ikawa hajui ngapi ameswali, ikawa hajui ameswali rakaa ngapi, athalathan am arbaa, ni rakaa tatu au nne. Falyatrahi shak, na aitupe mbali shaka. Falyatrahi shak ay falyulqi ma shakka fihi au falyub'id shak, aiweke mbali, aitupe mbali shaka.
Waliyabni ala mastaiqan, na ajenge juu ya kile alichokuwa na yaqini nacho. Waliyabni, na ajenge ala mastaiqan, juu ya pale alipokuwa na yaqini napo, yani pale alipokuwa na yaqini napo basi aseme hapo. Kama ana yaqini kwamba ni tatu aseme tatu, kama ana yaqini kwamba ni mbili basi aseme mbili, shaka itupilie mbali. Thumma yasjudu sajdatain, kisha atasujudu sijida mbili, kabla an yusallim, kabla ya kutoa salamu. Fa in kana salla khamsa, ikiwa kwa kufanya hivyo, yani ikiwa ameswali tano, shafa'na lahu salatahu, takuwa shafa'na fa'ili ni takuwa sajida, sio? Fa in kana salla khamsa, ikiwa ameswali tano, shafa'na lahu salata, sawa sawa, salatuhu salatahu, na dhamiri lahu inarudi wapi? Kwa huyo mfanyaji. Zitamuombea yeye sala, zitamfanyia shufaa yeye katika sala yake, atakuwa sijida mbili zimemfanyia shafaa yeye katika sala yake. Tayib, wa in kana salla tamaman, na ikiwa ameswali kamilifu timilifu, kanata, zitakuwa hizo sijida mbili targhiman lishaitan, ni kumchukiza shaitan. Targhiman lishaitan ni kumtia chuki shaitani, kwa ajili ya kumtia chuki shaitani. Faida inayopatikana katika hadithi hii ambayo ameipokea Imam Muslim, moja katika sababu zinazopelekea mtu kusujudu sijidatu sahwi ndani ya sala ni kuwa na shaka. Sio masala ya kupunguza kwa yaqini au kuzidisha kwa yaqini, ni mtu kuwa na shaka kitu gani amefanya, ngapi ameswali. Shaka pia ni moja katika sababu zinazopelekea mtu kusujudu sijidatu sahwi. Na hadithi hii tulionayo leo ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu inalizungumzia suala hili na hukumu yake, lakini hii inatakiwa iwe shaka ya kawaida tu, imetokea kwa wasiwasi, pengine amesahau kidogo, kawa ana wasiwasi juu ya jambo fulani, ametia shaka. Isiwe mtu ana maradhi ya wasiwasi, maana kuna watu wana maradhi ya wasiwasi daima dawamu, akuwa na wasiwasi tangu yuko chooni, haishi kujikooza. Kuna watu wana maradhi ya wasiwasi kuanzia huku chooni, hatoki, kila akikaa aona kwamba bado sijastanji, bado. Wako watu wanakuwa na maradhi ya shetani anawachezea. Wengine wana wasiwasi katika udhu, anaweza kutawadha mara 7 mara 8, aona bado, mbona nimesahau, mbona hivi. Yale ni maradhi baadhi ya watu wako nayo.
Wengine maradhi yao yako katika swala, ule wakati wa kufunga swala utasema aminyana na watu fulani hivi anavyohangaika. Wengine watafuta nia, kila anavyofanya nia haiji, kila kufanya Allahu akbar, Allah, aacha kwanza, nia iko aivizie tena mpaka ije. Anavyodai kwa madai yake, sasa kishona imekaa sawa sawa, Allahu akbar, ashaifunga. Yani kama nia ni mnyama fulani hivi au mdudu fulani atakumnyasa. Haya ni maradhi, kuna watu wako nayo. Afana Allahu wa iyyakum, Allah tuondoshee maradhi yale, lakini kuna watu wana maradhi ya wasiwasi. Sasa kuna watu wana maradhi pia ya wasiwasi katika idadi ya rakaa wanazoziswali. Kaswali ngapi? Kaswali mpaka mwisho wa salamu, atarudi tena swala, mbona bado? Sasa sisi hatuzungumzii shaka hii. Shaka hii ni maradhi. Hawa ni mara nyingi ni watu wamepatwa na maradhi, ima masi au sihiri au mengineyo. Ya Allah tukinge na maradhi haya. Na tunazungumzia shaka ya kawaida tu, mtu ambaye ni muafa, hana matatizo yoyote, ameswali lakini akawa ametia shaka, pengine alipitiliwa katika swala yake, akatoka kidogo, akaenda nje kidogo ya swala, akawa ameghafilika na kile anachokifanya, kuhamaki, kasharukuu, kashasujudu, lakini hii ni ya ngapi? Ana wasiwasi, hii ya tatu hii, hapana, hii mbili, mbona ya... Sasa ukiwa na wasiwasi unatakiwa urudi kwenye yakini, kwani ulishaswali ngapi unazozikumbuka wewe? Sasa zile unazozikumbuka kwamba umeziswali, basi anzia hapo hapo. Waliyabni ala ma stayqan, na ajenge pale alipokuwa ametia yakini. Pale unapokumbuka kwa yakini kwamba ni hapa tatu, basi chukua hapo hapo. Sasa ikija ikitokea kwamba umeswali tano badala ya nne, wewe ulisema tatu, katika zile tatu ukasema hapana, mbili, itakuwa ni mbili. Baadaye ikaja ikabainika kwamba umeswali tano. Kwanza kama ukiwa unajua una yakini, huruhusiwi kuzidisha wala kupunguza chochote. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema man shakka walam yatarajjah lahu ahadu tarafain, atakayetia shaka alafu ikawa moja ya ncha mbili hakuna iliyokuwa na nguvu kwake yeye, bana ala alaqali bilijma, atajenga kwenye upungufu kwa maafikiano wanawachuoni wote. Ikiwa una wasiwasi baina ya mbili na tatu, sema mbili. Una wasiwasi baina ya moja na mbili, sema moja. Unatakiwa ujenge pungufu. Tatu au nne, sema tatu. Nne au tano, sema nne. Faliyabni ala bana ala alaqali bilijma, atajengea pale kwenye uchache kwa maafikiano ya wanawachuoni. Bikhilafi man ghalaba ala dhannihi annahu salla arba'an mathala, kinyume na yule ambaye imeshinda katika dhana yake kwamba ameswali nne. Yani kama ikiwa dhana ina nguvu kwamba umeswali nne, basi chukua ile dhana yenye nguvu. La shaka, kwa sababu shaka ni vitu viwili kuiana baina ya uchache na upungufu, kwamba nimefanya nne, asilimia 50 iko hivi, nimefanya tatu, asilimia 50 iko hivi. Inaitwa shaka. Shaka ni kuwa pande mbili hizi zimewiana, kwa sababu shaka kwa fuqaha wanasema ni taraddudu alfi'li baina alwuqu'i wa adamihi, Ni kule kutaraddad kitendo baina ya kupatikana kwake na kutokupatikana kwake, kwamba kimefanyika au hakikufanyika. Pana asilimia huku 50 na huku 50. Ikizidi kidogo inakuwa imetoka katika masala ya shaka inakwenda katika mlango mwingine. Kwa hiyo Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala yeye anasema itakapokuwa mtu ametia shaka, basi yeye anatakiwa ajenge kwenye pungufu kwa maafikiano wanaochuoni. Lakini pia hadithi inatufahamisha kwamba ikitokea hali hiyo swala haitabatilika kwa kufanya kile ambacho umetakiwa kukifanya, mathalan kujengea kwenye pungufu, hata kama ikiwa hapo ulipojengea si sahihi, lakini ukafanya kile kinachotakiwa kufanywa, swala haitobatilika. Na haya ndio madhhabu ya jumhuri ulama, wengi katika wanawachuoni wakiwemo maimamu watatu wakubwa kama vile alimamu Malik, alimamu Shafi'i na alimamu Ahmad rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Tayib, kirudi katika hadithi tukitazama tena. Kwa hiyo kama ikitokea mathalan umezidisha kwa kujenga yakini yako mathalan kwenye uchache, ikazidi rakaa moja, khalas, imesamehewa hiyo. Na kama imetokea sawa sawa, khalas, imekuwa kheri, na utakuwa umemsigiliza shetani na umemtia mchanga shetani. Yeye ataka kukutoa katika swala yako, swala aitie mapungufu, matokeo yake ukamwangusha yeye. Sasa huwa targhiman lahu, unaelewana? Lakini sasa hili utakapokuwa waswali peke yako mathalan, lakini waswali kama maamum, kama maamuma, uko nyuma ya imamu, hufai kutia shaka, utamfuata imamu. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imamu amewekwa ili afuatwe. Kwa hiyo kama una shaka wewe, ni shaka yako wewe, fuata utaratibu wa imamu, fuata kile kilichokuwa katika yakini, vile anavyokwenda imamu. Na kama wewe ni imamu utaufuata utaratibu huu, lakini maamuma walioko nyuma yako wana haki ya kukufahamisha na kukuzindua ikiwa umefanya upungufu au umezidisha kitu katika swala. Kwa hiyo mathalan, ukiwa wewe umezidisha imamu na maamuma wakajua kwamba imamu amezidisha rakaa, hawataruhusiwa kukufuata wewe kwa kile ulichokizidisha, kwa ile rakaa uliyozidisha, hawaruhusiwi. Sio ukasema hakuna ziada mbaya, wacha twende ile tano. Ukishajua kwamba imamu wako anasimama rakaa ya tano, huruhusiwi kumfuata. Ukimfuata tu swala yako yabatilika hapo hapo. Unatakiwa umwambie subhanallah na wakati wewe umekaa. Unaelewana?
Mko rakaa ya nne, rakaa ya mwisho, mathalan salatu dhuhri au salatu al-asri au salatu al-isha, rakaa ya nne, imamu alitakiwa akae tashahud, imamu akawa amesahau, akanyanyuka, anakwenda rakaa ya ngapi? Rakaa ya tano. Wewe hutakiwi kumfuata imamu, unatakiwa ubaki pale, umwambie subhanallah. Kaambiwa subhanallah, bado imamu amesimama anaendelea na swali. Wewe unamukhalifu imamu, kwa sababu katika mubtilatu sala, katika vitu vyenye kubatilisha swala ni maamuma kujua ubatili wa swala ya imamu wake, hata kama imamu mwenyewe ajui. Lau kwamba akifanya kitu hichi akiwa ajua swala yake ni batil, basi hufai kumfuata. Ukimfuata swala yako itabatilika. Tumeelewana? Kwa hiyo shaka hii mara nyingi itokee unapokuwa umeswali peke yako. Lakini kuna swala jingine kifiki inatakiwa lifahamike, kwa sababu swala siku zote watu huswali na kuna mambo mengi yanatokea ya dharura. Wewe umechelewa rakaa moja, pengine swala ya rakaa nne, umekuja kukuta watu kwenye rakaa ya pili. Imamu atimiza rakaa ya nne, wewe ndio uko rakaa ya tatu. Lakini sasa imamu anakwenda ya tano na wewe ulikuwa unatakiwa uende ya nne. Unafanya nini hapo? Utanyamaza tu kwa sababu anamalizia na wewe anakumalizia swala yako, na utaendelea kumfuata au inakuwaje? Utashikana mashati. Nani ana jawabu? Naam.
Hapo mimi kusema kuone mpaka umebadilisha swala kumfuata imamu hali ya kujua mwenyewe kwamba imamu anakosea. Kwa hiyo hapo unajua kwamba imamu anakosea.
Na mwenyewe imamu akosea, lakini sasa raka yako ya nne, kwani una wasiwasi gani?
Lakini wakati hukumu ya kufuata
Ni yeye. Jayid. Haina maana kwamba maadamu mimi hii yangu ya nne mwache tu twende, lakini imamu wako swala yake anakuwa raka ya tano na hakuna swala yenye raka ya tano. Kwa hiyo kinachopatikana kinachofuatia hapo ni nini? Ni mukhalafa. Tamukhalifu imamu. Wewe utasimama raka yako ya nne, lakini yeye anakwenda kwenye mahali ambapo siko. Kwa kama kuna maamuma wengine walikuwa jiwewe au maamuma wengine wanatakiwa mtanabaishe. Akitanabba khair, asipotanabba basi. Je, mathalan imamu amwambia subhanallah, akakaa, subhanallah, simama. Ukizidisha za kugeuka kauliza kuna nini jamani? Je, itafaa kumwambia kwamba umezidisha rakaa bwana? Imamu haelewi kitu gani kinachoendelea. Subhanallah, kila haelewi kuna kitu gani. Hayupo siku nyingi kishatoka kwenye swala. Utamwambia au vipi?
ingia pale pale
Kwa hivyo yeye anataka kujua kitu gani afanye. Hajauliza, lakini haelewi afanye kitu gani. Subhanallah, amesimama asubiri, mwambie nini? Kaa au utamwambia nini? Libaki kwenu hili. Ni tatizo ile pia lipo. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم Falamma sallam qila lah ya rasul Allah ahadatha fi lsalati shay'un? Qala wama dhak? Qalu sallaita kadha. Qal fathana rijlayhi wastaqbala alqibla fasajada sajdatayn thumma sallam ثم أقبل علينا بوجهه فقال إنه لو حدث في الصلاة شيء أنبأتكم به، ولكن إنما أنا بشر أنسى كما تنسون، فإذا نسيت فذكروني، وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم ليسجد سجدتين. متفق عليه. وفي رواية للبخاري فليتم ثم يسلم ثم يسجد. ولمسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد سجدتي السهو بعد السلام والكلام. محل شاهد يا وين؟ بعد السلام والكلام. Imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah, amesema salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na imamu anawaswalisha watu wake masahaba zake. Falamma sallam, alipotoa salamu, qila la, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ahadatha fi salati shay'un, je, kimezuka kitu chochote katika swala? Je, kimezuka katika swala kitu chochote? Qal wama dhaka, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani hicho? Anawauliza, kwani mmeona kitu gani? Qalu sallaita kadha wa kadha, sallaita kadha, akamwambia umeswali kadha, umeswali hivi. Qal, anasema Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, fathana rijlaihi, fathana rijlaihi wastaqbala alqibla, akaubetua mguu wake na akaelekea qibla. Fasajada sajdatain, akasujudi sijida mbili. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Thumma aqbala alaina biwajhihi, thumma aqbala alaina biwajhihi faqala, kisha akatuelekea kwa uso wake akasema, idha innahu law hadatha fi salati shay'un, kwa hakika hali wa shani, kwa hakika mambo yalivyo, lau kingezuka chochote katika swala ningekuambieni. Innahu law hadatha fi salati shay'un amba'tukum bih, kwa hakika hali wa shani, lau kingezuka katika swala kitu chochote ningelikuambieni. Walakin innama ana basharun, lakini mimi lakin hapana vingine, mimi ni mwanadamu. Ansa kama tansaun, ninasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Wa idha shakka ahadukum fi salati, na atakapotia shaka mmoja wenu katika swala yake, faliyataharra sawab, basi na apupie kutafuta usawa au kusudie usawa, kwa sababu tahar maana yake ni alqasdu, lakini maa alijtihad, kukusudia kitu kwa Yani mtu atoe juhudi ya kutafuta usawa, faliyataharra sawab, na autafute usawa, ajitahidi kutafuta vile ilivyokuwa sahihi, kisha afanye. Faliyutimma alayhi, kisha atimize juu yake. Thumma liyasjud sajdatain, kisha asujudi sajida mbili. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lilbukhari, na katika riwaya nyingine ya Imamu al-Bukhari imekuja faliyutim, na atimize, thumma yusallim, kisha atoe salamu, thumma yasjud, kisha asujud. Ina maana sijida baada salam. Walimuslimin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Imam Muslim ana riwaya ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam sajada sajidatai sahwi, alisujudi sijida mbili za kusahau, baada salami, baada ya kutoa salamu, wal kalami, na baada ya kuzungumza, baada ya maneno. Sijidatu sahwi zilikuja baada ya kuwa kashatoa salamu na kashazungumza. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliswali moja ya zile swala zenye rakaa nne, aliswali rakaa tano, lakini masahaba hawakumtanabahisha. Masahaba hawakumtanabahisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa tano, lakini masahaba hawakumtanabaisha kwa dhana ya kwamba pengine swala imebadilishwa, badala rakaa nne imekuwa tano. Sasa alipotoa salamu wakamuuliza, baada ya kutoa salamu wakamuuliza, ya Rasulullah, imekuwaje leo umezuka? Kuna jambo jipya limezuka katika swala? Jambo gani jamani? Akasema umeswali rakaa tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka kibla, akasujudi sijida mbili, kisha ndio akatoa salamu. Kwa hiyo kwanza hadithi hii inaonyesha kwamba sijidatu sahwi pia imewekwa kwa ajili ya kuzidisha. Ikiwa swala imezidishwa, pia kuna sijidatu sahwi na haitarudiwa tena. Hii nitakamfahamu. Kwa mfano, imamu amesahau akazidisha rakaa na maamuma hawakumkumbusha, watahamaki watu tano, na yote inaweza kutokea kwa sababu mara nyingi watu wengi hawamo ndani ya swala. Swala ikiendelea ndivyo watu wanaozidi kutokomea mitaani. Sasa imamu anaweza kufanya vituko watu wasijue, mpaka swala mtu anakuwa na wasiwasi, hii rakaa ngapi? Lakini mbona watu wote kimya? Yeye anasikilizia watu wanasemaje. Akisema mtu mmoja subhanallah, utasikia watu 20 subhanallah, kama vile umezinduliwa kutoka usingizini. Lakini mtu ana wasiwasi, sije kawa mimi tunaona hivi, lakini twende. Sasa kila mmoja akawa anavizia, aona kwamba pengine mwenzake ataanza, hawakuanza. Hatimaye rakaa tano zimetimia. Baada ya imamu kutoa salamu, watu watazamana machoni, vipi, ngapi? Tano. Tano. Tayib, sasa ikitokea hali kama hiyo, je, swala itarudiwa tena upya? Tambua kim swala, Allahu akbar, Allahu akbar, swala rudiwa tena? Jawabu hapana. Baada ya watu kujadiliana na kuipata yakini kwamba imamu ameswalisha rakaa tano, swala haitarudiwa tena. Kitakachofanyika hapo ni imamu anatakiwa aelekee kibla, na maamuma wake wakiwa wamekaa hivyo, watasujudu sijida mbili za kusahau. Atasujudu sijida mbili, kisha atatoa salamu, kadhi imeisha. Umeelewana? Sijidatu sahwi imewekwa pia kwa ajili ya ziada, iwapo imamu atazidisha rakaa, badala ya mbili kaswali tatu, badala ya tatu kaswali nne, badala ya nne kaswali tano mathalan. Swala imezidishwa. Kwa hiyo baada ya kutoa salamu ndio jambo hili likafahamika kwamba swala imezidishwa. Imamu anachotakiwa pamoja na maamuma wake ni kusujudu sijidatu sahwi wa khalas wa bas, ma fi ziada, hakuna ziada tena, imeisha, swala haitorudiwa. Na kwa hiyo sijidatu sahwi itaunga yale mapungufu ya swala. Na pia yatakiwa ifahamike kwamba sijidatu sahwi italetwa wakati watu wakiwa wamekaa. Haina haja tena imamu asimame, Allahu akbar, simama, alafu ndio ende sijida Allahu akbar. La. Pia hadithi inaonyesha kwamba swala itaendelea hata kama sijida sahwi italetwa, na swala itaendelea hata kama mazungumzo yalipita baina yao. Hadithi hii na hadithi tuliyoisoma jana pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposwali rakaa mbili, ikawa watu wengine washashika njia wenda zao. Kuna bwana mmoja akiitwa Dhulyadaini akasema, ya Rasulullah, umeswali mbili. Mazungumzo yakajiri baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Dhulyadaini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wote waliohudhuria pale, ni kweli asadaqa Dhulyadaini, kasema kweli Dhulyadaini? Qalu na'am. Katika riwaya faaumau ay na'am, wakaishiria kwamba ndiyo. Basi swala ikarudishwa tena pale ikamaliziwa, hawakuanza tena upya. Kwa hiyo haya mazungumzo yaliyokuja kwa salih ya sala, yani kwa maslahi ya sala, hayataathiri. Huwezi kusema basi wale wote waliozungumza swala yao imebatilika, kwa hiyo itabidi waanze tena upya. La, tunaelewana? Pia hadithi hii inatufundisha kwamba kugeuka kukipa mgongo kibla au kugeuka upande usiokuwa kibla kwa kusahau au kwa sababu ya makosa hakubatilishi swala. Na pia haya tulieleza kabla ya hapo kwamba kuna dalili ya kwamba maneno pamoja na kuwa na dhana ya kuwa swala imekamilika, maneno hayo hayatabatilisha swala walau tal, hata kama yatarefuka kwa kitendo hiki. Na pia kuna ushahidi wa kwamba mahali pa sujudu sahwi kwa tukio kama hili tulilolitaja ni baada ya salamu. Mahali pa sajdatu sahwi au sujudu sahwi kwa tukio kama hili la kuzidisha swala, kuzidisha rakaa mathalan, sajdatu sahwi inakuwa baada salam. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa idha nasitu fadhakkiruni, ni ushahidi wa kwamba ni wajibu wa maamuma kumtanabahisha imamu atakaposahau ndani ya swala. Maana kuna maimamu wengine ni mashekhe wakubwa, hawatanabaishi wao, hata kikosea aya watu msikiliza hivyo hivyo shekhe huyu. Sasa katika swala hakuna jambo hilo. Mtu akikosea aya mathalan, amekosea, amezidisha rakaa au amepunguza kitu katika sala, yunabbah, ni wajibu Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha nasitu fadhakkiruni. Anasema katika Raudhu al-Murbi na hashia yake, wayalzamu al-mamumin tanbihu al-imam ala ma yujibu sujud as-sahwi lirtibati salatihim bi salatihi wa liamrihi alayhi salatu wassalamu bitadhkiri. Itawalazimu maamuma kumtanabaisha imamu kwa kile ambacho kinawajibisha sijida sawi kwa kufungamanishwa swala yao na swala yake. Maana swala yao na yake zimefungamanishwa, ikiharibika yake na yeye itaharibika. Na kwa sababu ya amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha kukumbushwa. Na pia imamu atakapokuwa wamemtanabaisha watu wawili thiqatan madhubuti, kasikia sauti ya fulani na hiyo ya fulani, subhanallah, na hao ni watu wanaoamini, lazima arudi, yalzamu rujuu ilayhima, lazima arudi, awarudie, yani kwa maana kwamba arudi kwa kauli yao waliotanabaisha. Au kama mathalan ndio maneno yamejiri, akaambiwa ni kweli, watu wawili wakamthibitishia watu madhubuti, basi atafanya vile ambavyo ameambiwa na wale watu wawili, ikiwa nafsi yake bado haijapata yaqini, ikiwa nafsi yake bado haijapata yaqini. Lakini akiwa na yaqini katika nafsi yake, basi atafuata kile ambacho amekiyakini ndani ya nafsi, na wala haitafaa kuwafuata watu wengine. Mfano, umesimama wewe wajua kwamba hii ni raka ya tatu, lakini mtu akwambia subhanallah, wewe simama hivyo hivyo, ikiwa una yakini kwamba mimi nimesimama, hii ni raka ya tatu, mtu akupigia, au raka ya nne namalizia, mtu akupigia subhanallah, hii ya nne, subhanallah ya nini? Wewe unatakiwa usimame katika msimamo wako huo huo, na yeye kama ana yakini kwamba hii ni ya tano, abaki hapo hapo. Kila mmoja ana yakini yake. Kama yeye ana yakini kwamba imamu anakwenda ya tano sasa, basi abaki. Na imamu naye ana yakini, lakini hii ni ya nne, haendelee. Mazungumzo yatakuja baada ya salamu, kila mmoja atakuwa salamu. Umeelewa? Kama ikitokea hali kama hiyo, lakini mara nyingi haiziwezi kutokea yakini mbili zenye kugongana. Kile ilivyo, itakuwa kuna mmoja hapo ana wasiwasi. Jayyid.
Mwenyewe abakie,
Naam.
maana abakie akumsubiri wakati maana kwamba haiwezekani. Abakie.
Akiwa na yakini imamu swala yake ibatilika, hakuna kumngojea tena. Kutoa salamu. Falyuadhdhin almuadhdhin. ولأحمد وأبي داود والنسائي من حديث عبد الله بن جعفر مرفوعا: من شك في صلاته فليسجد سجدتين بعدما يسلم، وصححه ابن خزيمة. Na ana Imam Ahmad kutoka kwa na Abu Daud na An-Nasa'i kutoka katika hadithi ya Abdullah bin Jaafar, hali ya kuwa ni yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema marfu'an, hali ya kuwa ni yenye kunyanyuliwa kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kusema marfu'an kama umesema vile qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasemaje hadithi? Anasema man shakka fi salatihi, atakayetia shaka, atakayekuwa na shaka katika swala yake, falyasjud sajdatain, na sujudi sijida mbili. Falyasjud sajdatain, na sujudi sijida mbili, baada ma yusallim, Baada ya kutoa salamu, sujudi sijida mbili baada ya salamu. Wasahahahu Ibn Khuzaima, na ameisahisha Ibn Khuzaima, lakini hadithi ni dhaif, hadithun dhaif. Ameitaja au ameidhoofisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Dhaifu al-Jami', na Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala alipoitaja hadithi hii katika Fathul Bari akasema fi isnadihi dha'fun li'annahu min riwayati Mus'ab bin Shayba wa fihi maqal. Isnadi yake, katika isnadi yake kuna udhaifu kwa sababu ni riwaya ya Mus'ab ibn Shayba wa fihi maqal, na yeye kidogo kuna maneno ndani yake kuhusu yeye, kwa maana kwamba si mtu madhubuti. Imam Ahmad amesema yarwi al-manakir, na Abu Hatim anasema laisa bilqawi. An-Nasai anasema munkaru al-hadith. Ad-Daraqutni anasema laisa bilqawi wala bilhafidh. Kunaonekana dhaifu yake katika upande wa hifdhi yake, lakini Al-Mundhiri anasema na wale ambao amma alladhina qabilu alhaditha fi tahdhibi sunani Abi Daud, yani qabilu haditha Mus'ab bin Shayba ihtajja bihi Muslim fi sahihihi. Al-Mundhiri anasema maneno hayo, waqala Yahya bin Sa'id thiqa. Ama wale waliokubali hadithi katika tahdhibu sunani Abi Daud, Mus'ab bin Abi Shayba Muslim amemfanyia ihtijaj katika sahihi yake, na Yahya bin Sa'id akasema ni thiqa, na kwa sababu hiyo Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala akaisaisha hadithi yake katika al-Musnad. Wallahu a'lam. Lakini hadithi imekuja kwa sigha hiyo, man shakka fi salati falyasjud sajdatayn ba'da ma yusallim. Hadithi ina dhaf kwa sababu ya Mus'ab. وعن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شك أحدكم فقام في الركعتين فاستتم قائما فليمضي وليسجد سجدتين، فإن لم يستتم قائما فليجلس ولا سهو عليه. رواه أبو داود وابن ماجه والدارقطني واللفظ له بسند ضعيف. Anasema imepokewa kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakapotia shaka mmoja wenu akasimama katika rakaa ya pili, atakapotia shaka mmoja wenu akasimama katika rakaa ya pili, yalikuwa atakiwa akae tashahudi, sio yeye akakurupuka akasimama. Anasema fastatamma qaima, akakamilika hali ya kuwa ni mwenye kusimama, yani akawa ametimiza kisimamo chake. Yeye amekurupuka akasimama, amesimama sawa tayari. Fastatamma qaima, akawa ametimia hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Faliyamdhi, basi na aendelee. Faliyamdhi, na aendelee, wala yaud, wala asirudi tena, yani asirudi kukaa chini. Faliyamdhi wala yaud, waliyasjud sajdataini, kisha na asujudi sijida mbili. Fa in lam yastatimma qaima, ikiwa hakutimia kusimama, hali ya kuwa ni mwenye kusimama, yani alikuwa anataka kusimama, kabla hajasimama sawa sawa akakumbuka au akakumbushwa akarudi. Ikiwa hakutimiza kisimamo, falyajlis, na akae, wala sahwa alayhi, wala hapana sijatu sahwi juu yake. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah wa Ad-Daraqutni wal lafdhu lahu bisanadin dha'ifin. Amepokea hadithi hii Abu Daud na Ibn Majah na Ad-Daraqutni, Abu al-Husayn Ali bin Umar Ad-Daraqutni, na lafdhi hili ni lake na kwa sanadi iliyo dhaifu kama anavyosema Al-Hafidh Ibn Hajar, na baadhi ya wanawachuoni wameona hadithi hii ina dhaifu, yani ina udhaifu, lakini wengine wamesahihisha kwa sababu ina njia tatu kama anavyoeleza Al-Bassam hapa, na Sheikh Al-Albani amesahihisha hadithi hii katika Irwaul Ghalil kwa sababu ya majmuu turuq, mkusanyiko wa njia zake. Nifahamu kwa hadithi yuhtaju bihi. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, wa jumlatu al-qawl anna al-hadith bihadhihi at-turuq wal-mutaba'at sahih, la siyama wa ba'd turuqihi sahihatun 'inda at-Tahawi. Na jumla ya maneno ni kwamba hadithi kwa njia zake hizi pamoja na mutabaati ni hadithi sahihi, hasa hasa ukizingatia kwamba baadhi ya njia zake ni sahihi kwa Imamu At-Tahawi. Njia zenyewe, njia ya kwanza ameipokea Tirmidhi min tariqi al-Mas'udi an Ziyad bin Ilaqa an al-Mughira qala at-Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Na njia ya pili athania rawaha at-Tirmidhi min turuq Muhammad ibn Abi Layla an ash-Sha'bi an al-Mughira وقال أحمد لا يحتج بحديث ابن أبي ليلى، يعني إذا تفرد. الثالثة أخرجها أبو داود وابن ماجه والدارقطني من طريق جابر الجعفي عن المغيرة بن شبيل عن قيس بن أبي حازم عن المغيرة بن شعبة، وجابر الجعفي ضعيف جدا. قال الترمذي تركه يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي، لكن تابعه قيس بن الربيع وإبراهيم بن طهمان عن ابن شبيل وإسناده صحيح. Kwa hizi ndio zile njia tatu zilizopitia hadithi hii. Unafahamu? Iko wazi sio? Hizi ndio zile njia tatu ambazo kweli zikijumuishwa kwa pamoja inakuwa hadithi inapata nguvu, kwamba mtu anapokuwa anaswali badala ya kukaa rakaa ya pili katika baada ya rakaa ya pili baada ya kukaa tashahud, kikao pale jalsa ya tashahud, akataka kunyanyuka au akanyanyuka, ikiwa ameshasimama sawa sawa, amenyooka, hata kama ataambiwa subhanallah mara 100 au mara 1000 asirudi tena, falyamdhi wala yaud, aendelee. Kisha baada ya kumaliza atatoa sijida, ataswali au atasujudu sijida mbili. Lakini ikiwa mathalan hajasimama bado, anatakiwa arudi na hakuna kitu chochote juu yake, hakuna masala ya sijidatu sahwi tena hapo. Nadhani liko wazi. وعن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على من خلف الإمام سهو، فإن سهى الإمام فعليه وعلى من خلفه. رواه البزار والبيهقي بسند ضعيف، بسند ضعيف. Imepokewa kutoka kwa Umar radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hapana kwa aliyeko nyuma ya imamu sajdatu sahwi. Hakuna sujudu sahwi au sajdatu sahwi kwa mtu anayeswali nyuma ya imamu, kwa maamuma. Kasema mimi nilisahau kitu fulani, nitasujudi sajdatu sahwi. Maadamu wewe ni maamuma uko pamoja na imamu, hakuna sajdatu sahwi kwako. Fa in saha al-imam fa alayhi wa ala man khalfa, akisahau imam itakuwa ni wajibu juu yake na juu ya walio nyuma yake. Yani imamu akiwa amesahau, basi yeye ndiye itakuwa ni wajibu kuleta sijdu sahwi na wale wanaomfuata. Ama mtu aamue tu sijida sahwi, ili jambo haliko, na haitafaa kumkhalifu imamu katika hilo. Na ukimkhalifu imamu katika taratibu kama hizo, sala yako itabatilika. Lakini kutokana na baadhi ya jahil walionayo watu, ujinga katika masala ya dini, kuna wengine wanakusudia kumkhalifu imamu hasa katika mambo. Nakumbuka tulikuwa tukiswali msikiti mmoja kule Mombasa, Masjid al-Aqsa pale, salatu al-fajr, huwa watu hawaleti kunuti salatu al-fajr. Basi kuna baadhi ya wazee wao waswali nyuma ya imamu, kama hakuna kunuti basi yeye atasimama ataleta kunuti. Imamu ashakwenda zake Allahu akbar, yeye bado Allahumma hadina fi man hadait, yuko peke yake, ana mukhalifu imamu, aona afanya jambo kubwa la maana, kumbe anaharibu sala yake. Na innama ju'ila al-imam liyutamma bihi. Mukhalafa khafifa katika masail, mathalan imam amekhalifu sunna katika baadhi ya masala, katika hayat, katika jalasat. Mfano amekaa badala ya kukaa iftirash, yeye amekaa tawarruk. Mukhalafa kama huo, au imam badala ya kunyanyua mikono hakunyanyua, au imam badala ya kufanya dham, kufunga mikono katika swala yake hakufunga. Hizi ni taksiri za imam. Imamu atafuata ule utaratibu, hata mfuata imam katika mukhalafa wa sunna. Sasa imamu amekwenda katika sawa, wewe mukhalifu katika muhdath, jambo ambalo ni muhdath, huoni kwamba ni mtihani? Niki kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo kwa sababu ya kutokufahamu. وعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لكل سهو سجدتان بعدما يسلم. رواه أبو داود وابن ماجه بسند ضعيف. Imepokewa kutoka kwa Thauban radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amesema kila kusahau kuna sijida mbili baada ya kutoa salamu. Amepokea hadithi ya Abu Daud na Ibn Majah, lakini kwa sanadi yake kwa sanadi dhaifu, kwa sababu katika sanadi yake kuna Ismail ibn Ayyash wa fihi maqal. Na pia fi isnadihi Zuhair bin Salim al-Ansi ذكره ابن حبان في الثقات، وقال الدارقطني منكر الحديث وليس له سوى هذا الحديث كما في تهذيب التهذيب. وفي إسناده أيضا إسماعيل بن عياش، ولكن شيخه فيه شامي وهو عن الشاميين لا بأس به، وأعله الحافظ ابن عبد الهادي بالاضطراب في إسناده والله أعلم. هكذا قال ابن باز رحمه الله تعالى. Kwa hiyo tukirudi katika mzunguko wetu, kwa sababu tushamaliza masala ya sajdatu sahwi, hadithi inazofuatia itazungumzia sajdatu tilawa na sajdatu shukr. Kwa hiyo mukhtasar ni kwamba mtu atakaposwali akazidisha chochote katika sala, yani akazidisha nguzo katika sala, au kwa kusahau, lakini kwa kusahau, hatuzungumzii makusudi. Huwezi ukapunguza au ukazidisha kitu kwa makusudi alafu ukasema kuna sijda sahwi. La, mtu amesahau akaongeza, au amesahau akapunguza, au ametia shaka. Zimewekwa sijida mbili zinaitwa sijidatu sahwi au sujudu as-sahwi, sijida za kusahau, sajidata as-sahwi, sijida mbili za kusahau zimewekwa hizo. Kusahau ukapunguza, au umesahau umeongeza, na kutia shaka pia, kuna sijida mbili. Suala la msingi ambalo tunatakiwa tulifahamu ni mahali gani pa sijida hizo mbili, ndipo mahali ndiyo jambo la msingi ambalo tunatakiwa tulifahamu. Tutataja baadhi ya kauli za wanawachuoni wa madhehebu.
Kwa mujibu wa madhhabu ya Hanafia ni kwamba mahali pa sijida sahwi inakuwa ni baada ya kutoa salamu, na wao wametegemea riwaya ya Bukhari, falyutimma thumma liyasjud thumma yusallim thumma yasjud, atimize kisha asujudu sijidatu sahwi kisha ndiyo atoe salamu. Wanawachuoni wa madhhabi ya Kishafii wanasema mahala pake, mahali pa kusujudi sijidatu sahwi ni kabla salam, kabla ya kutoa salamu. Na ushahidi wao ni hadithi aliyoitaja Imam Malik, Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallim, kisha atasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Madhhabu Shafi'iyya wanasema sijida mbili zitakuwa kabla ya kutoa salamu, na ushahidi wao ni moja katika hadithi tulizosoma ambayo imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu na nyinginezo. Katika madhhabu ya Malik wao wameelekea katika msimamo wa kusema kwamba sijda itakuwa ni kabla salam ikiwa sababu yake ni kupunguza. Umepunguza, badala ya kuswali rakaa 4 au 3 umeswali 2, inatakiwa sijda hapo ije kabla salam. Malikia wanasema hivyo. Au nuksani maa ziyadati maa, au upungufu pamoja na ziada kwa pamoja. Yatokeaje hiyo upungufu na ziada? Huku umepunguza na huku umezidisha, inakuwaje?
Kwanza unaweza ukasahau tahia ya kwanza lakini ukaamka rakaa ya tatu. Unaweza ukasahau tahia ya kwanza
Unaweza ukakaa mathalan, badala ya kukaa tashahudi ya kwanza ukasimama, alafu mwisho ukaswali, badala ya kuswali rakaa 4 ukaswali 5. Yaani huku umepunguza tashahudi. Ulitakiwa ukae katika rakaa ya pili, hukukaa ukasimama. Umepunguza, umezidisha? Utakuwa umepunguza tashahudi, umeiacha. Mwisho rakaa 4 wewe ukasimama rakaa ya 5. Sasa vikipatikana vitu hivi viwili pamoja, pia sijadu sahwi itakuja baada ya assalam kwa madhhabu ya, itakuja kabla salam katika madhhabu ya Malik, na itakuwa baada ya salam.
kabla
Sijadu sahwi itakuwa baada ya salam ikiwa sababu yake ni ziada, umezidisha peke yake, umezidisha rakaa ya 5, au katika swala rakaa 4 ukazidisha rakaa katika swala rakaa 3 ukazidisha rakaa ya 4, swala rakaa 2 ukazidisha rakaa ya 3. Je, mtu kasahau ukazidisha mpaka rakaa 7, swala ina rakaa 3 akaenda mpaka 7, au swala ina rakaa 4 akaenda mpaka rakaa 7, swali tu inakuwaje? Inaweza kutokea? Haya toke saa haya sawa, wengine swala zao anakwenda tu anamaliza 7. Inakuwaje hukumu yake? Mimi nauliza hukumu. Inahesabika ni ziada. Kwa hiyo hata ende 10 inakuwa ni ziada, sio? Tayeb. Hayo ni madhhabu ya Malikia na dalili yao, idha inna ahadakum idha qama yusalli fajaahu shaytan falabbasa alayhi hatta la yadri kam salla falyasjud sajdatayn wa huwa jalis, na ushahidi kama huo. Wa amma dalilu ziyada takunu qabla as-salam fa hadithu Abdullah ibn Buhaina alladhi ma'ana. Madhhabu ya Hanabila wao hawaoni tofauti katika kujuzu kusujudi sijadu sahwi baina salam, yani kabla salam au baada yake, isipokuwa wao wanatafsiri tu kuonyesha kwamba hii ni bora kuliko hii, lakini vyote waona sawa. Ukitoa salamu kisha ukasujudu, au ukasujudu kwanza kisha ndio ukatoa salamu, ala kaifa, ala ma turid, yani vile unavyotaka wewe. Lakini Wanawachuoni wengine wanaona kwamba mtu ni mukhayyar, anapewa khiari kwa njia yoyote ile atafanya, na ni vizuri afanye tanawu katika sunna, mara anafanya hili, mara anafanya hili. Baadhi ya wanawachuoni wanaona hivyo, na nyinyi mnaonaje? Na
Inaonekana hadithi kwa namna nzuri, ule mlango kwamba ni wasa.
tawassu au tawsi' fi jawazi al-amrayn, fal-aula alhamlu ala at-tawsi' fi jawazi al-amrayn, iliyo bora ni kufanya tawsi' katika kujuzu moja ya mambo mawili.
Inaonekana hadithi hii kwa mshika huyu ndio
Naam, hadithi zimekuja kwa tofauti, lakini tafsili pia nayo sio mbaya. Ukaenda kwamba mathalan wakati wa kuzidisha ukatoa salamu, ukasujudi baada ya salamu, na wakati wa kupunguza ukasujudi kabla salam, yani ukasujudi kwanza kisha ukatoa salamu, utakuwa umefanya kazi hadithi zote na
pamoja na kwamba madhhabu Malikia.
itakuwa umefuata Maliki, lakini utakuwa umefanya kazi ya hadithi zote. Kwa hiyo insha Allah darasa itakayofuatia itasimama katika sajda tu at-tilawa. Lakini niliuliza nikaeka kiswali hapa, niliuliza swali gani kama mnakumbuka? Nimesoma hapa, yani nimetoa baadhi ya masaili alafu nikauliza swali, nilifanyia istitradi nikatoka kidogo.
Imamu utamwambia subhanallah, alafu asijibu
Imamu mwambia subhanallah, alafu ajue mwambia je, itafaa kumwambia hiyo ni rakaa tano? Itafaa? Hili ni swali nimeleta kwenu, nataka jawabu. Naam, Abu Rahma, naona kama ulikuwa unataka kusema. Naam?
Sijui
Sio swali, naona kama ulikuwa unataka kuzungumza.
nilikuwa nataka
Naam.
kwamba katika hadithi tulizosoma tumeona upande wa mtu kusahau tashahudi ya kwanza, na tumeona swala la kuongeza rakaa moja au kuwa na shaka, ni sehemu tatu tulizoziona, lakini matendo mengine ya sala hatujayaona hukumu yake,
Kama
kama mtu kusahau rukuu baada ya kisomo akaenda moja kwa moja kwenye sijida, au pengine akasahau sijida moja, baadaye sijida mbili akatosheka na moja akasimama. Na hiki ni linachukuliwa moja kwa moja ni hukumu gani?
jayid. Suali, mtu ameswali akasahau, badala ya kusujudu sijida mbili akasujudu sijida moja, badala ya kusujudu sijida mbili akasujudu sijida moja akasimama, au akatoa salamu mathalan, au badala ya kurukuu kwanza yeye moja kwa moja kaenda kwenye sijida akaacha rukuu. Swali kwanza, ni nini hukumu ya rakaa hii? Mtu aliyeswali hivi amesahau rakaa, kurukuu, amesahau rukuu, hakurukuu, au amesahau sijida, badala ya kusujudi mbili akasujudi moja. Ni nini hukumu ya rakaa hii? Alafu tuje katika swala sasa la darasa ya leo. Nini kwanza hukumu ya rakaa hii? Nani ana jawabu? Kuna jawabu, onyesha mkono. Si nyote maswali? Maswali vipi? Mtu amesahau badala ya kurukuu akaenda sijida, ameacha rukuu katika raka yake ya kwanza mathalan, au ameacha sijida moja katika raka yake ya kwanza, nini hukumu yake? Abu Rabi, maana tabidi nianze kuwataja majina sasa. Ha? Ikitokea kama hivyo wafanyaje?
Ilitokea lakini haijatokea.
Yatokea,
Huenda ikatokea nimeshaelewa.
ikitokea utakuwa ushaelewa. Lini?
Huenda ikatokea ndio tayari nimeshaelewa, lakini sasa hivi haijatokea na sijaelewa.
Kama ikitokea itakuwaje? Mimi nakuuliza.
Sio mtihani kama sijaelewa.
Naam. Takiwa mjishughulishe zaidi na masala ya sala. Lakini inaonekana kuna vitu vingine vinawashughulisha sana. Naam.
Jana katika darasa la nyuma kwamba rakaa hii inakuwa haijakamilika.
Na hapa tumeshasomesha huko nyuma.
Inakuacha nguzo basi wako tabia rakaa moja.
Na Abu Rabia alikuwepo. Lakini atakwambia wallahu a'lam. Rakaa inakuwa ni mulgha. Kama vile inavyokuwa illa ile uliyosoma. Illa gani inakuwa mulgha? Umesoma katika Ajurumia, al-Ajurumia. Kuna illa inakuwa ni mulgha, la amala laha. Illa gani? Wakati gani? Au pia haijatokea hiyo? Msahau. Itakapokuwa maneno ghairu tam, maneno ni ghairu tam wala mujab, illa inakuwa adatu ile inakuwa ni mulgha. Sema ma qama illa zaidun wama raaitu illa zaidan wama marartu illa bizaidin, illa inakuwa ni mulgha. Kwa hiyo raka hiyo pia inakuwa ni mulgha, muhmala, haisabiki tena. Ni kama vile huja iswali, umeacha rukuu moja kwa moja kwenda sijida, wasimama sija rukuu kwenye raka ya kwanza, au umesujudi sijida moja badala ya kusujudi ya pili ukawa umesimama. Kama uko raka ya pili, hesabu kwamba ile ya kwanza si kitu. Tayib, sasa turudi kwenye darasa ya leo. Je, utasujudi sijida tusahwi? Ndio swali alilouliza Abu Rahma kwamba mbona hatuoni sijida tusahwi katika vitu vingine kama kuacha rukuu au sijida moja. Swali, je, kuna sijida tusahwi? Nani ana jawabu? Naam. Jibu swali kwanza. Onyesha kidole, mimi najua utakujibu swali. Hakuna kutoka sasa hizi. Tayib. Nani ana jawabu? Hadithi tumesoma basi sasa hivi. Subiri kwa tutafuta watu wengine. Watu wote hawana swali. Tutaswali nao msikitini. Naam.
Katika nguzo ya swala pamoja na kwa hiyo sijida ukisahau au rakaa yako imebadilika. Kwa hiyo inabidi uanze kuswali tena.
Hapa sijakuelewa vizuri.
Katika nguzo ya swala ni sijida. Kwa hiyo ukisahau sijida moja sasa kuna rakaa ile inakuwa imeshabadilika, imeshakuwa badilika.
Kwa hiyo anza tena kuswali upya. Kama ni imamu swali na kimya tena.
Hapana, huwezi wewe utaanza.
Utaanza tena moja. Nimejibu sasa hivi hapo kwamba utaendelea, lakini ile rakaa hautahesabu. Sio kama utaanza tena moja, swali itaanza tena upya. Utaidhimia upya Allah la. Nimetoa jawabu kwamba ile rakaa utaipuuza, itakuwa haisabiki. Kwa hiyo kama ulikuwa umeswali mbili ukahesabu na ile moja, unaambiwa hiyo ifute, huja swali hiyo. Kwa utaendelea utaswali kama ni rakaa nne utaswali nne kama kawaida. Ile moja ambayo hukusujudi ndani yake sijida moja au hukurukuu, ile haihesabiki. Sio kwa maana kwamba swala utaanza tena upya, la. Sasa tumetoka hapo, tumekuja, je, kuna sijida tusawi kwa kuacha sijida moja au rukuu katika swala? Ndio swali ambalo nawaulizeni nyinyi, alafu mnapoteza muda. Nataka jawabu.
Naam, umeamua tu hakuna. Sawa, afadhali wewe umejibu kusema hakuna. Mimi nataka kuona vidole vingine. Watu wote wakumeka kimya, sema wao hawahusiki. Naam, hadithi Abu Sa'id al-Khudri akizungumza mambo ya shaka, sitazungumza suala mtu ameacha sijida.
Sasa tamam. Kwa mwisho wa in kana salla tamam yale sijda mbili zinakuwa
Hiyo bado haijaniingia. Nyosha kidole.
Wanasema kwamba kile ambacho amekiacha au amekisahau ikiwa ni katika nguzo ya sala, inatakiwa ilete ile nguzo halafu alete sujudu sahwi.
Umepata wapi? Ikiwa kile alichokiacha ni nguzo, anatakiwa ilete nguzo ile, alafu atasujudi sijda sawi. Na kuuliza umetoa wapi? Au minkisi.
Yapo maelezo, yapo maelezo.
Wapi? Ndio takao yatoe sasa. Naam, Abu Rahma, naona kama atakusema. Naam, Abu Salma, lete habari. Inakuwaje hapo? Mtu amesahau, ameacha sijida nzima, sijida baada ya kusujudi sijida mbili kasujudi moja, alafu akasimama. Tunasema ile rakaa yake haihesabiki, atabidi aswali tena. Lakini je, atasujudi sijida sawi? Kwa pili hata leta,
Sijida sawa, kwa sababu ameshailipa ile rakaa na haikuhesabiwa kwamba ipo ndani ya swala yake.
lakini alisahau. Kama kulipa, hata mtu anaweza kuswali rakaa mbili akatoa salamu kwenye swala rakaa nne, alafu akiambiwa umesahau, badala rakaa nne umeswali mbili, ala atarudia ataziswali zile mbili. Sasa kwa kishakamilisha bwana, deni liko wapi?
Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliswali akasahau rakaa nzima, alafu baada ya swala akakumbuka ile rakaa, akarudi akalipa rakaa, hakuleta sijida sahwi.
Umeelewa hiyo Abu Luqman? Hebu lete fiqh hapa, maana sasa hivi nitaanza kuwataja kwa majina sasa. Wasemaje? Hamna kitu. Yaani atasujudu au hasujudu? Hoja upige pitia. Ndio tumesoma sasa hivi, darasa imeshakwisha. Yaani darasa ilikuwa ndio ishapita hapo. Naam, Abu Asma. Mbona wengine wanajificha? Ni wapi siku ngapi mlileta swala hili, mlizungumzia hapa mbele?
Naam.
Ataileta hiyo nguzo, alafu baadaye ataleta sijda sahwi,
Ushahidi?
kwa sababu miongoni mwa malengo ya kuwekwa sijda sahwi kumkasirisha sheitani.
Shahidi
Shahidi ni hadithi tuliyosoma hii inasema targhiman lishaitani, pamoja na kuwa haiko wazi kipengele hicho
ipi? Umewakili kwamba iko wazi.
ila miongoni mwa malengo ya sijda sahwi ni maana yake.
Kwa hiyo wazungumze malengo, sio? Naam, Sheikh Habib. Kama wewe ndio imamu, sema tokee msahau sijida na mtuswalisha hapa. Rakaa ukaibatilisha ile ukaswali nyingine, utafanyaje? Au utajua hapo utakapokuwa swalisha? Hapo kuna hadithi, mbona muiangalie hapo? Yaani hadithi wanaochuoni wameisahihisha. Na tumeisoma leo. Hebu iangalieni vizuri hiyo hadithi. Siwaambii ni hadithi gani, lakini kuna hadithi, hebu iangalieni vizuri.
Likulli sahwin sajdatani. Hadithi ya Thauban,
Naam.
hadithi ya Thauban.
Hadithi ya Thauban tumesoma pale au tujaisoma? Sasa mushkil uko wapi? Hadithi ya Thauban yasemaje? Likulli sahwin sajdatani baada ma yusallim. Hadithi hiyo wamesahihisha baadhi ya wanachuoni, pamoja na kwamba kuna dhaifu ndani yake. Baada ma yusallim, kila sahau ina sijida mbili. Mtu akisahau rukn katika arkani za sala atakiwa alete sijida mbili. Kwa hiyo iwe ni sujud au i'tidal au ni rak'a, rukuu amesahau, atakiwa alete sijida mbili. Tumeelewana? Lakini mathalan imam amesahau nguzo za kaulia, amesahau kusoma Fatiha katika sala, lakini ilikuwa sirran, sisi hatujui, katuswalisha, lakini kumbe katika rakaa fulani hakusoma Fatiha na watu husoma siri, unawazidisha tena mushkil, sio? Basi tuyache. Lakini sijda asahwi italetwa ikiwa imam au ikiwa mtu ameswali akaacha rukn, nguzo amesahau mathalan, ataitimiza na atasujudu sijda sahwi. Ikiwa ameacha rakaa, yani kurukuu au kuitadili au sajda au jalsa ambayo ni wajibu, akiacha au ni nguzo, akiacha anatakiwa ailete tena ile nguzo kwa ukamilifu wake, kisha atasujudu sijda sahwi. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Kuna nukta ya kwamba ameacha nguzo ile bado katika rukuu ile ile, yani hajafanya shuruu na akaanza katika raka, sababu kwa ataacha rukuu alafu baadaye akateremka kwa rukuu.
Kivipi?
Ameacha rukuu, alipofika chini amekunga mkono akakumbuka kwamba kumbe rukuu sijaacha.
Haya masala mengine, mtu mathalan baada ya kumaliza kisomo, badala ya kurukuu anakwenda kwenye sijida, Allahu akbar, vile anakumbuka mimi nikashafika, atafanyaje? Ataendelea tu au atarudi? Aljawab, Anarudi, atarudi pale kwenye kisimamo cha tashahud, kutoka kwenye tashahud, jalsa ya tashahud ya kwanza kwenda katika kisimamo, anaambiwa hatarudi, wanatoa illa kwa sababu hawezi kuacha rukun akafuata kitu ambacho ala alaqali wanasema ni wajib. Baadhi wanaochuoni ikiwa na nguvu sana wanasema wajib, na hawezi kuacha rukun akafuata hivyo, na akifanya hivyo swala litabatilika. Na
Kwa nitolea mfano kama ndio nilizungumza, nimeshtuka. Yaani mtu aliyezungumza sasa nimeshtuka kwa kweli, kwa sababu
umeshtuka wewe, tunaona watoto wako kimya, wengine wasinzia.
sababu ile sura ya mwanzo ilikuwa ulipozungumza kwamba ni mulgha, ikafahamika hivyo kwamba mtu akiacha kama rukuu akaenda kwenye sujuda itakuwa mulgha. Yaani kama maswali labda watu wakabeba kwamba kitendo cha kuacha kwenye rukuu ukipita ni mulgha. Sasa ndio maana nikaikumbusha kumbe hujisujudu bali lakini umeshafika chini. Kwa hiyo
Huja sujudi, kama huja sujudi utarudi, huja sujudi utarudi. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, Abu Aliya,
Sasa katika upande wa kusahau nguzo zote au baadhi, kwa mfano kwa baadhi ya maelezo kwamba takbiratul ihram kwamba umeisahau ndio unakuta swala.
mtu amesahau takbiratul ihram itakuwaje kwanza? Yani mathalan mtu amekuja, alhamdulillah, ata akusema Allahu akbar,
kuna sura zilezee
mfano sura gani?
sura hiyo nao yanahitaji katika maneno alikuwa anahitaji kwamba kuna watu wanakuja wanakuta imamu amerukuu. Sasa wao kwa kutaka kumwahi imamu, akija hivi haleti takbira, akija anafanya Allahu Akbar, anafanya yeye anasema wajahiribia
Huyo hajairimu wala hana swala hapo.
analeta mkutano. Kwa hiyo ni kama huyu aliyekuja sura ya mfano wake
Hata kama mimi takbiratul ihram pia haifiki, sababu huwa tukiwa leta takbiratul ihram naye amesimama, sio yeye rukuu. Kwa sura hiyo swala itakuwa haikusikii kabisa, ataanza min jadid.
huyu mwingine hali
Yupi sasa? Yani mtu amekuja amesimama moja kwa moja tu, Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira mathalan, hakusema Allahu akbar, ameacha hakusema Allahu akbar, takbiratul ihram, sala yake ni batila min awwalihi ila akhirih, sasa sala yake ni batila. Sasa unaulizia sija tusawi, sio hapo? Sala itakana inaanza tena upya, huwezi kufanyia jabri tena na kuwa inaanza tena upya. Na wallahu a'lam, inaonekana katika masala ya sajda sahwi, sujudu sahwi inakuja katika kuacha nguzo za vitendo, nguzo za vitendo, au kusahau moja katika wajibati za sala, lakini za vitendo kama vile jalsa. Naeleweka nikisema hivyo? Kwa sababu tashahud, jalsa kwa ajili ya tashahudi ya kwanza si rukun, ni wajib inda baadhi ulama, tena wengine wanasema ni mustahab au katika abadhi sala.
katika kalamu kuanzia wajibu wa kuanza lakini kufanya mudawa
Hii ni wajib.
lazima min qawli
Atasema katika nguzo za vitendo, tunasema nguzo za vitendo au wajibati za vitendo, ufahamu. Je, mtu akiacha akisahau tashahud ya mwisho,
ameacha
ameacha tashahud, na tashahud ni nguzo, au katika tashahud tashahud, lakini hakuleta salatu ala nabii,
kila nini
Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, amemaliza, kumbe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafanyaje? Ngoja tuende kidogo kidogo, kwa sababu hii ni swala na swala inaswaliwa siku zote na darasa za swala zinaendelea. Tusikithirishe masala mengi katika sehemu moja. Mimi nataka mchukue darasa ya leo. Mtu akisahau katika swala yake akazidisha au akapunguza au akawa na shaka kwamba ameswali ngapi, anatakiwa asujudi sijida mbili, sajidatu sahwi. Hadithi tulizosoma kutoka mwanzo wa mlango huu mpaka hapa tulipofika, ziko zinazoonyesha kwamba sijidatu sahwi itakuwa baada ya salamu, na ziko zinazoonyesha ni kabla ya salamu. Na ikhtilafu ya wanawachuoni iko. Kuna watu waliomili katika wanawachuoni kwamba ni kabla salamu tu, na wengine wamemili kwamba ni baada salamu tu, ni wengine wakafanya tafsiri, ikiwa ni upungufu au upungufu pamoja na ziada itakuwa ni kabla salam, ikiwa ni ziada basi itakuwa ni baada ya salam. Na haya ni madhhabi ya Malikia. Na kuna waliokwenda kwenye tafsiri kwamba zote zinafaa, iwe ni kabla au baada, lakini tafsiri katika masala ya tafdhili inakuwa ipi iliyo bora. Haya ni madhhabi ya Hanbali, na wanawachuoni muhaqiqun wameelekea katika njia hii, wakiwemo kina Imamu Shaukani na wengineo rahimahumullahu taala, kwamba iliyo bora ni tawsii katika suala hili, ima utafanya hili au utafanya hili. Lakini tukasema katika hiyo tawsii yenyewe, ikiwa kweli kuna ziada, basi ulete salamu, kisha baadaye utasujudu sijida mbili. Lakini ni aula tu, hatuzungumzi kwamba ndivyo nasema hii ndio sunna, hivi vingine ni bid'a, la. Kwa hiyo ndio darsa ya jana na leo, mtakiwa mchukue darasa. Haya mengine iliyozidi, yule ambaye ameweza kuyabeba fabiha wa ni'ma, ambaye hakuweza kuyabeba basi ayache, achukue darasa hii tuliyosomesha leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.